Shule ya msingi Lalakiri iliyopo kijiji cha Partimbo, kata ya Partimbo, wilayani Kiteto mkoani Manyara ilianzishwa Disemba 26 mwaka 2011. Ni moja kati ya shule tatu hapa nchini zilizojengwa na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kusaidia wanafunzi waliopo katika mazingira magumu ya kupata elimu. Shule mbili zingine, moja ilijengwa Kibaha Pwani na nyingine Zanzibar, na wakati huo ilikuwa ni katika utawala wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa upande wa Kiteto, watoto wa jamii ya kifugaji na wale ambao wako katika mazingira magumu ya kupata elimu ndio waliokuwa wamelengwa haswa kama njia mojawapo ya kuwapatia haki ya msingi. Sasa shule hii imekuwa kinara na mkombozi kwa ufaulu kwa miaka kadhaa. Imekuwa ikifanya vizuri kiwilaya na hata kimkoa katika mitihani ya taifa kutokana na jitihada mbalimbali zinazofanywa na walimu na hata wanafunzi wenyewe kusoma.
We love believe that we need free education and free resources of learning. Open your mind. Life is not easy. We need to struggle to achieve the first. Don't be easy because life is not easy.
Shule hii tangu kuanzishwa hawajawahi kufeli mwanafunzi hata mmoja. Kila mwaka ufaulu ni 100%. Hata hivyo, wastani wa alama za ufaulu umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Hii imesababisha shule kufika nafasi ya kwanza kiwilaya na ndani ya tatu bora kimkoa kwa muda wa takriban miaka 10 sasa.
Makofi tafadhali.
Hili ni jambo kubwa na la kujivunia kwetu sisi wanafunzi, walimu, wazazi, jamii, wilaya na mkoa kwa ujumla.
Wanafunzi, ndugu mgeni rasmi, waliopata shule maalum, wanafunzi 16 wilaya nzima ya Kiteto ambao wamebahatika kupata nafasi hiyo, sisi tumepata wanafunzi 13,
Shangwe na makofi na vigelegele jamani, hiyo ni vunja bei.
ambapo nafasi tatu tu za pekee ndizo tulizoachia shule zingine. Kwa hiyo, ndugu mgeni rasmi, tuliona kama uongozi wa shule na walimu kwa ujumla ni jambo jema sana kutambua jitihada za vijana hawa, na walau siku kama ya leo tukae nao meza moja ili tupate nao maji ya kunywa.
Aswa.
Kwa hiyo wote tulioko hapa tufahamu azma kubwa ya kwa nini tumekaa siku ya leo hapa. Wengine wanasema ni mahafali ya kuwaaga vijana hawa. Hapana, sisi tumesema ni mahafali ya kuwapongeza vijana wetu hawa.
Taarifa hii ikawagusa wazazi na walezi wa wanafunzi hao pamoja na mambo mengine wanasema.
Ni kweli tunaelewa kwamba Lalakili imefanya vizuri kitaifa, tunaelewa kwamba Lalakili imefanya vizuri kimkoa, na tunaelewa kwamba Lalakili imetubeba. Hebu tuwashangilie walimu kwa makofi mengi sana. Ndugu zangu, kwanza kwa namna ambavyo Lalakili inavyotubeba kitaifa, kimkoa na kiwilaya, hata uwakilishi wa sisi tuliokuja mimi naona bado, kwa sababu shule inafanya vizuri, tuna kila sababu ya kuwapongeza, tuna kila sababu ya kuwatia moyo na kuwashangilia.
Tunajivunia sana Lalakili. Hata tunapokwenda kwenye vikao vya mkoani tutaumizwa na shule zingine, lakini tutabebwa na Lalakili, na imekuwa ikifanya hivyo muda mrefu sana. Kwa hiyo binafsi niwapongeze sana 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 mwalimu mkuu wa shule ya Lalakili, walimu wote pamoja na kamati nzima ya shule.
Asante. Asante sana.
Na nimefarijika sana, kati ya nafasi 16 za kutoka nje ya wilaya, 13 zimebaki Lalakili, alafu zile zingine zote tatu ndio zikabaki kwa shule zote za wilaya ya Kiteto. Kuna sababu kubwa sana ya kuwapongeza wenzetu.
Kabla ya mgeni rasmi kuongea na mamia ya wazazi na walezi wa wanafunzi hao, afisa elimu msingi Papa Kinkai akaeleza namna shule hiyo ilivyobeba wilaya kwa masuala ya ufaulu.
Peleka sekondari watoto kuna madaraja matatu au kuna kwenda sekondari kwa aina tatu. Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni daraja A. Hilo daraja A ni watoto waliofaulu sana kwa kiwango cha juu, ambapo kwa mwaka huu ni alama 300 hadi alama 200, 200 nafikiri na 40, vitu bora na 300. Yeah. Alafu kuna daraja la pili. Daraja la pili na yenyewe ni daraja la kati.
Alafu kuna daraja la chini, watoto wanaokwenda sekondari kwa alama 120 hadi 200 hivi na karibu 200. Sasa wao Lalarkir walishaachana na daraja C, waliachana na daraja B. Wao wanawapeleka watoto sekondari kwa daraja A. Wapigieni makofi.
Makofi tafadhali jamani, makofi, makofi.
Sasa kwa maneno marahisi ni kwamba watoto wa Lalarkir wanapokwenda sekondari ndo wale watoto wanaokwenda kufaulu huko kwa alama ya juu, wanaita division 1 na division 2.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Abdalla Bundara, kama mgeni rasmi katika mahafali ya 10 ya shule hiyo, anaguswa na ufaulu huu na hapa anasema:
Kwa kuwa hii shule ya Lalarkir imekuwa kila mwaka ikiongoza, kumekuwa na wasiwasi kwamba inawezekana walimu wanawaonyesha wanafunzi majawabu. Kwa hiyo shule hii karibu kwa miaka 4 inasimamiwa na wizara ili kuthibitisha kwamba je, hawa wanafaulu kihalali au wanaonyeshwa mitihani. Kiukweli na wizara sasa inakubali kwamba walimu wanafanya kazi na wanafunzi wanafaulu kihalali kwa sababu wanasimamia wenyewe.
Makofi, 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 makofi.
Na hata hivyo kwa kipindi kilichopita kumekuwepo na malalamiko kwamba inaonekana huko shule za msingi wanafunzi wanaonyeshwa mitihani ndio maana wanafaulu kwa wingi kwenda sekondari. Sasa mtindo wa mwaka huu wakabadilisha. Wanaolalamika ni walimu wa sekondari kwamba sisi tunashindwa kufaulisha vizuri kwa sababu wanafunzi wanaotoka kwenye shule za msingi hawana uwezo. Sasa wakaambiwa hivi, mwaka huu wakatolewa utaratibu ili malalamiko yao yaondoke, kwamba walimu wa sekondari sasa wakasimamie wenyewe mitihani ya shule za msingi, ili wale watakaofaulu sasa watakuwa wamefaulu kihalali na wao hawatakuwa na malalamiko mengine kwamba tumeletewa wanafunzi ambao hawakufaulu vizuri.
Kidau cha Fanani hakikusita kuzungumza na wazazi pamoja na wanafunzi wenyewe, na hapa wanaeleza.
Mtoto anapata akili, asaidie sisi baadaye. Nara maidipa.
Ninasema ni asante hata kwa ajili ya binti yangu Margarita Brigada Sadi, ameweza kupata ufaulu mzuri kabisa, ufaulu wa juu kabisa, ufaulu wa A. Kwa hiyo niwapongeze walimu wa shule ya msingi Lalarkir.
Walimu wako vizuri, wanawapenda watoto kiasi watoto wamepata nguvu ya kujiamini, wanasoma vizuri na ufaulu wao uko juu mno, wanajitahidi 100%. Kwa kweli tunawapongeza sana, kwa sababu watoto hata wakienda sekondari wanafanya vizuri mno kuliko tunavyofikiria.
Yaani shule ya Lalarkir inaendelea kimaendeleo vizuri sana. Yaani ukiangalia matokeo yake na sehemu ilipo, yani haifanani. Kwa mfano tupo porini sana hapa, lakini sisi huku tunakula bondo. Nani bado tunashika moja kiwilaya. Kama la saba ameonyesha mfano mkubwa sana. Kiwilaya imekuwa ya kwanza, kimkoa imekuwa ya tatu. Inamaanisha nini? Jitihada za walimu inavyoonyesha, walimu wanajitolea kwenda prepo, walimu hawalipwi. Tunafanya jinsi inavyoendelea, inafanya kuwa na mkazo mkubwa katika watu. Yaani watu wanatoka Morogoro kuja kuomba nafasi kusoma mtoto hapa. Yaani mtazamo wa hii shule na kila kitu kilichopo haifai. Hapa jamii kubwa sana ni Wamasai. Lakini Wamasai tumeshazoea ya kwamba Wamasai ni nani, hakuna kusoma ni kuchunga. Lakini hapa Mr. Sanka yani kafanya jitihada kubwa kufanya Wamasai kuto kuchunga, kuja kusoma na kuongoza taifa, kuinua taifa, kwa sababu hii nani ili kabila ndo linasimamisha sasa hivi nani Tanzania kwa kufuata tamaduni zao za zamani.
Hii ni shule ya msingi Lalarkir ambayo imejengwa kwa hisani ya watu wa China, na wakati mwingine wananchi wa Kiteto huiita shule ya Wachina. Ni katika kuenzi mchango wa watu wa jamii hiyo ambayo awali watoto wao walikosa elimu kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa hapa Kiteto, kidau cha Fanani sina la ziada, isipokuwa Waswahili wanasema usiposhukuru kidogo na hata ukipewa kikubwa hutoshukuru. Na sasa wananchi wa Kiteto wanasema Shukran kwa Jamhuri ya Watu wa China kuwajengea shule ambayo sasa inafanya vizuri. Jina langu ni Mohamed Amadi.